Ni kwa sababu hii tumekuja muda mrefu. Number one ni mambo ya Ojwang. Niseme kaunti, msiseme mimi nimetoka kaunti mbili, Embu, Mount Kenya ndio nimeolewa na kuzaliwa nimezaliwa Nyamira. Kitu kimenileta mimi hapa Nyamira Kisii, nafikiri nilikuja nikawa memba hapa na nikatoka. Kitu kimenileta hapa sana na kimetuleta wamama wengine wanakuja ni mambo ya Ojwang. Kitu kimenileta hapa kimetuleta wengine wanakuja ni mambo ya Ojwang. Ojwang ameuawa kifo watu hawajawahi kuona. Ojwang kitu sana mimi kimenileta hapa, wengine wanakuja wamama, tulikuwa tukuja watu wengi, ni mambo ya Ojwang. Hatuwezi kusema tuko na serikali Kenya na mnasema polisi ni ya watu wote, sio wa mtu mmoja. Wakati watu waliandikwa polisi, waliandika kabila yote, wakienda mahali kila kaunti inachagua polisi. Ojwang kutolewa kwa nyumba yao kwa baba mama mtoto mmoja kwanza, mimi hiyo nilikosa kukula mpaka leo, kwa sababu serikali haiwezi kubali mtu atolewe Homa Bay Mawewe. Mimi najua Mawewe mahali iko kwa sababu nimezaliwa Nyanza. Atolewe huko mpaka aletwe Nairobi. Kwanza mimi nimelaumu mama gavana yenu watu wa Homa Bay. Wakati hii kijana alisema, aliongea vizuri sana, akaambia mwingine kwa simu. Hii simu siku hizi ukiongea hivi kila dunia imejua, sio mtu mmoja. Mnataka kutuambia Gladys Wanga kujua hii mtoto anaenda kuuawa kwa sababu mtoto akitolewa apelekwe Mawewe. Hakuna vile wangesema baba akifuata hiyo mtoto afuatwe na yeye mpaka Nairobi. Au Gladys aliongea akasema ati ameongea na mkubwa, ameongea na president. Wakati aliongea mtoto amefika Central na ameisha uawa mahali aliuawa. Angesema hapo hapo kwa sababu anajua president vizuri. Yeye amesema anataka kuwa deputy president. Amewachache hiyo mtoto akuje kuuawa, hakujua apite simu kwa president mara moja aseme hiyo mtoto kama ako na makosa asikwe na astakiwe. Angesikwa na astakiwe watu wachange. Sasa ile kitu iko, tunataka kujua hii serikali wanatuambia elite. Amewacha watoto Ojwang wadogo. Tuliona hata sisi tumeshindwa kukula. Tulikuja hapa saa 8, wengine wanaenda watakuja. Tunataka kuuliza baba. Mimi nilikuwa ya agent ya baba kabisa hapa. Hata tumesikia kukufa kwa sababu baba, nataka baba atueleze yeye ni broker ya serikali au yeye ametuweka wapi?
Mama, watapea Ruto kura.
Raila ni broker
Ulikuwa na baba yao.
kwa sababu sisi ndio tumempigia kura, tunalala usiku kila siku ananyang'anywa watoto Kibera. Mimi niko na Kibera, nilikuwa naishi Kibera kitambo, mpaka watoto wanabeba reli mpaka achukue. Tunachukua kura, anawacha, anaenda anachukua nusu mkate. Mimi nimesikia mbaya na hiyo nusu mkate. Raila kama ameshindwa, Raila hawezi kukula nusu mkate kila siku, hawezi.
Tumechoka madhe.
Tumechoka na Raila, tuchague mtu mwingine asisimame sasa.
Ai.
Ojwang ndiye amemaliza kura ya Uhuru, kura ya huyu.
Huyu madhe ako wise
Siogopi mimi hata ngikufa, ile mtoto amekufa, amewacha watoto wadogo, mtoto ya miezi 2.
kabisa.
Raila atatuambiaje na watu wa Homa Bay msiende kuchagua Gladys Wanga? Kwa nini hakufuata hiyo mtoto mpaka afike hapa?
Na Ruto.
Sasa ile kitu mimi nitaweza sema, Mungu kama Mungu wako kweli anatuona sisi watu wote, watoto hawatakufa hivyo. Kama hataki kusaidia watoto Kenya, baba wacha akae nani, wacha atucha atusaidie. Kama tunachagua watatu, tuchague Babu Owino. Babu Owino asimame atusaidie.
Madhe you are wise.
Mjaluo amekosa ya kutusaidia.
Yes.
Nimechagua Raila nikiwa msichana mpaka nimezeeka. Ati nimemchagua nikiwa msichana mpaka nimechagua mpaka nimezeeka, ningechagua Raila.
Madhe rudia.
Raila anatusaidia nini?
Order, order hapo, order, order.
Sasa ile kitu iko Raila, wewe na
Order, order hapo.
Supplier.
Raila na kampuni yake walienda huko,
Order, order.
Eh.
hata hawezi kuona. Sasa kama mtoto kabila ingine ndiye angekufa,
Amechagua Raila mpaka akachagua.
Order hapa.
wangesema Raila ametuambia nini saa hii vile hiyo mtoto amekufa? Mama yake analia mtoto mmoja, ona katoto kalikuwa kanacheza sasa mpira, akajui kama baba yake amekufa. Saa hii huwezi kunilinganisha na ile pesa tutachanga ati tumchangie. Tunamchangia mtoto amekufa, mama hataona mtoto yake.
Huyu mama hujawahi kuwa agent ya Raila.
Raila, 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 mai mambo kuisha.
Hayuko.
Raila na mtu aende Homa Bay, mtu aende Homa Bay achukue ile kiti ya Wanga.
Huyu ni Mjaluo kutoka Homa Bay.
Wanga hawezi kupika simu ati kama mtu amekufa ati wacha niongee.
Kwani wewe unamjua vizuri na anatoka Mawelu?
Angeongea kwanza ndio tusikie. Tunataka tujipange vijana, nyinyi tutakuwa tunakimbia kutoka nyuma tunakupa maji. Chagua mtu mwenye hatutaki kujua ni kabila gani, hatutaki kujua ni Mjaluo au ni nini.
Wewe Wakisii.
Mtu yoyote atachaguliwa, bora asaidie Kenya. Tunataka mtu anasaidia Kenya. Wanga aenda kimya, hawezi wacha huyo mtoto akufe, mama analia ati anatuambia ati mimi ni rafiki ya president, nimempigia simu. Tuna waliingia
Naye ndo Mr. Speaker, kuna swali kweli?
Asante, asante mami.
Kuna swali? Wacha mama.
Hakuna.
Sasa tudanganywe tu.
Order, order hapa.
Kwani unadanganywa na mama anasema ukweli?
Nasema ukweli na kama hata
Hiyo sio kweli. Wanga ndio gavana naongei.
Order bwana.
Tafadhali nyinyi, narudia, TikTokers nawaona.
baba
You are the people influencing this. Kindly, acheni madam azungumze, aseme ajenda yake, sisi tuingie kwa debate ya kawaida. Endelea mbele mama.
yes, mimi nimeendelea ya kusema Raila waachie. Kama Wajaluo tunajua Wajaluo wamesoma, atupatie mtu mwingine ataongoza, lakini sio yeye. Atuchagulie mtu atuongoze, lakini sio yeye. Sio baba, sio baba. Baba asijaribu Mungu atuletee, Mungu atuletee mtu. Siwezi sema mtu, watu wawekwe pamoja, tuchague mtu mwenye atasaidia Kenya. Hatutaki vijana wakufe, afadhali tuchague vijana.
Oria, order hapa.
Mimi naona wewe wana hawa wanakujua.
Oya, order hapa.
Sasa tunataka afadhali tuchague
Oya buda, oya, wewe nani? BF. Uko ndani ya nyumba.
hata kama ni kijana, hatutaki kujua ni kabila gani, achague asaidie vijana. Na vijana mko wengi, msitanganywe na wazee. Sisi tunawatanganya, mnaenda mnachukua pesa na kupikia mtu kura mwenye hawezi. Sasa tumemaliza vijana, tutamaliza tukifika 2027 nani atachagua mtu?
Asante.
Mimi sina ingine, nasema nimesema hiyo. Mimi Raila pumzika baba, huku tupeleka huko watoto waende kukufa.
Asante. Leta huku.